Mi nilirudi hapa Kenya last year March, na nilikuwa na mtoi nilipata huko Saudi Arabia. Alikuwa 2 years nikikuja, but sikumake kukuja na yeye, bado amekwama Saudi.
Unatueleza ulirudi Kenya last year March kutoka kazi pale Saudia.
Yeah.
Unaweza tueleza jina lako na pia kule Saudia ulienda lini, uko umeenda kufanya nini?
Majina naitwa Penina Wanjiru Kehio kutoka Ndondori, Bahati constituency. Nilienda Saudi 2019 mwezi wa 7 date 3. Nikafanya kazi miezi 9 na bosi wangu wa ndani, tukakosana, akaenda akanitupa airport. After amenilipia ticket fake, nikaachwa stranded huko, ndo nikapata usaidizi kutoka nje, watu wenye wanaitwa Kemboi, watu wenye wako nje, ndo nikatoka nje kufanya kazi nje. Nikafanya kazi nje 2021 ndio nilipata mimba ya Precious. But tulipatana na Mnepali, tukaanza relationship, nikapata mimba. Ikiwa ya mwezi mmoja, akaniambia yeye hataki mtoto na amerudi kwao naweza toa. Sasa mimi nikabaki ni mimi na mimba yangu, nikalea hadi tukapelekana. Tulikosana na boss hapo, anataka kunitumia pesa nyumbani, sometimes mtoto wake ananiharass na ni kijana. Tukapelekana ofisi, kuambia wanichenjie nyumba, walikataa. Nikaambiwa nitarudishwa Kenya basi, sijui na nafaa kwenda kotini.
Pale kwa agent, ile ofisi yenyewe inawasimamia.
Yeah, ofisi yenye, yeah.
Ehe.
Hata sikupelekwa kotini. After hapo, after 9 days ndio boss akaniambia nimpe pesa ya ticket. Mi ndio nilijilipia, nilimpea 1500 nilipe ticket.
Ehe.
Kufika kule nini, akaniacha huku.
Ehe.
Sasa venye tulienda tukapatana na Wakenya wenzangu, wenye tu tuko kwa airport.
Sa. Eh.
Si boss amekuja amenitupa huko airport.
Oh.
Nikienda kupeana tiketi yangu niulizie nini penye nafaa kuingia ndo nigojee ndege. Mtu mmoja akaniambia, hebu angalia tiketi yako hazifanani na za wengine. Nikamuuliza hao. Sasa ndio nikaangalia wasichana wawili hazikufanana hata. Yangu ilikuwa ya kufojiwa. Haikuwa sawa juu hata maandishi yenyewe hazifanani, si hata ya hiyo airport.
Oh. Ehe.
Sijui walikuwa wametoa wapi. Unajua mimi sikuwa hiyo time sikuwa najua Kiarabu hata moja.
Ni ambaye?
Kulikuwa na wasichana wengi, watu si wanarudi Kenya, kuna wenye wamemaliza contract wamekuja, sasa mnagojea ndege watu kuje.
Ehe. Oh.
Sasa hata nikawauliza, wakaniambia enda pale kwa counter.
Eh. Eh.
Counter niliambiwa nilipe tiketi ingine. Unajua sina pesa saa hiyo, nikakuwa stranded. Sasa mwenye alikuwa amenisaidia bado alikuwa Kenya, alikuwa na help watu, alikuwa anaitwa Washeke. Sasa ndio nikamtext akaniambia mimi nimekusaidia penye ningeweza, kwa kwingine jisaidie. Ndio nikaingia kwa groups. Unajua kwa airport kuna wifi. Nikaingia kwa groups nikatext, ndio nikapewa mtu mwenye atanitoa pale aende anipe kazi, juu mimi haja yangu haikuwa kukuja huku. Ilikuwa niende nifanye kazi.
Sasa.
2020 mwezi wa 3 date 12.
Ehe.
Yeah. Ndio sasa huo kijana alikuwa anaitwa Mato, ni dalala, tunawaita wadalala wenye host watu huko.
Eh.
Akaniambia nichukue taxi niweke place inaitwa Shifa. Nikaenda nikachukua taxi, nikampata Shifa. Tukaenda naye kwa soko akanibaia uniform zingine. Unaona ule Mwarabu alichukua nguo zenye alikuwa amenibaia za kufanya kazi.
Ndio.
Akanibaia nguo za job. Nikaenda nikakaa like 3 days nikapata kazi.
Ehe.
Ni place ingine sasa niko nje sasa mimi ni Kemboi sasa.
Oh.
Nikaenda nikafanya, nilikuwa nafanya unakuja kwa nyumba, but hiyo nyumba utalipa 1000 ya huko. Miezi 6.
Okay.
Nikakaa kwa Matomi hizo miezi 6 zikaisha. Venye nilitaka kutoka na yeye akaniambia alinikemboisha. Unaona mimi ndio nilijitoa airport nikajileta.
Eh.
Akaniambia pesa zenye nilikuwa nimebaki nazo akachukua.
Oh.
Nikaenda nikahostiwa kwingine nikaendelea na kazi.
Ndio.
Saa hapo 2021 hapo ndo nikapatana na baba ya Precious, nikapata mimba ya Precious. Sometimes unaona ako na gari.
Ehe.
Sometimes unapata kwa group driver, sijui anapelekana kazi, unachukua namba.
Okay.
Sasa hapo ndo tulijuana juu most of the time ndiye alikuwa anatupeleka kazi.
Alikuwa wa driver wa?
Wa taxi azina anapeleka kitu, anaitishwa kitu ana deliver.
Okay.
Sasa hapo ndo tulipatana na yeye, nikapata mimba ya Precious. Nikang'ang'ana venye nilimwambia, aliniambia tu nitoe na alirudi kwao.
Na saa hizo wewe unaishi kwa nani?
Naishi tu kwa dalala.
Ehe.
Nikamwambia tu ni sawa. Saa hapo hujui kuwa na mimba lazima sasa itabidi umechukua nyumba. Sasa hakuna mtu mwenye ataendelea kukuhost. Sasa tulikuwa tunaenda kazi, tunarudi. Sasa venye ilikuwa kubwa tena nikarudi kwa dalala. Huyo dalala akaniambia hapana, hata usichukue nyumba, utazalia tu huku tutakuangalia.
Ehe.
Nilikuwa nimebakisha 2 weeks ndio nijifungue. Akaniambia imeshindikana juu hata kuna msichana mwingine bado alikuwa amepata accident, alikuwa na kidonda imetoka hapa hadi hapa.
Mm.
Akaniambia yeye anataka wasichana wenye wanajipeleka kazi wenye hawana ulemavu.
Mm.
Akamwambia ni sawa. Nikaenda kwa rafiki yangu mwingine, nikakaa huko like 2 days. Kukakuwa na msichana wa huku tu huku kwetu home.
Mhm.
Anatokea kazi. Akaniambia instead ya kuhostiwa hivyo tuchukue kanyumba.
Yeah.
Si tukachukua nyumba hata kama haina kitu.
Eh.
But mi nilikuwa na duvet like tatu. Nikamwambia hizi ndio tutatengeneza zikuwe kitanda.
Mhm.
Nikakaa, yeye alikuwa anaenda kazi akikuja. Venye alienda kazi akarudi, akaniambia unajua narudi kikazi kesho.
Eh.
Nikamwambia ni sawa, utaenda kazi, mimi nitajikaza, nitajua hiyo siku ya kujifungua vile nitajipa. Juu nilikuwa nimebakisha like 3 days.
Mm.
Lazima niende juu. Hapo penye uko na nini, uko na ball, nilikuwa nagonjeka like kila time. Nilikuwa tu naenda kufanya tu kwa Mwarabu cleaning.
Oh.
Nitaosha, nitafanya nini.
Ehe.
Alafu ukienda hosi kule lazima ulipe. So far tulikuwa na 800 cash, tulikuwa tumpee 1300. Unaona 500 hakuna.
800 what?
Riyals.
Hiyo ni how much ya Kenya?
I think juu that one around zimefika around 20.
Kama 20,000.
Yeah.
Ehe.
Nikajifungua tu kwa nyumba.
Ehe.
Na juu mtoto alikuwa ashavuta uchafu, yeye alimfanyia tu ukarabati wake, akachukua maji ya fridge akatumana, akamvuruta. So tukiwa hapo, huu dalala huu mwenye mkunga wa Mkenya akasema juu huku hata hamna AC, si unajua fan, hamwezi kaa hivyo, itabidi tuende na wewe juu mtoto hawezi kaa hapa.
Ehe. Eh.
Tukaenda. Within 2 days huo mkunga alianza kunipigia, akaniambia pesa yangu. Nikamwambia mimi hata sijatoka kwa kitanda, nitafanya aje? Wale nawapigia hakuna mtu anashika simu. Huyu msichana tumetoka na yeye kwa nyumba, tukakaa na yeye huko, tulikaa na yeye like 2 weeks.
Ehe.
Kukakuja msichana mwingine bado, wakachukuana wakarudi kwa ile nyumba, wakanunua vitu, wakaanza kuishi wao.
Eh. Mm.
Pia wao wakanizimia simu, nikabaki ni mimi. So nikiwa kwa huyo dalala nikakaa, mtoto akifikisha 3 months nikaanza tena kujituma.
Kwa huyu mama sasa.
Eh,
Ehe. Na huyu mama ako na shughuli nyingine ama hiyo ndio shughuli ya kusaidia wasichana?
yeye ana nini, ana host wasichana wa Burundi nini hivyo.
Oh. Ehe.
Nilikuwa namwachia mtoto wa miezi 3, naenda nafanya job like 10 hours
Na sasa umerudi sawa wewe?
sijarudi sawa kabisa, but inabidi ning'ang'ane.
Lakini inabidi tu.
But hiyo job nayo napata monthly once. Ah, bado juu sasa unaona unakuwa na mahitaji unakula.
Oh. Oh, hii ni among the jobs.
Sasa nikienda si unalipwa 150 150 juu ya siku moja 150.
Ya hiyo siku moja? Ehe.
Driver akiwa amekata pesa zake utabaki na 140.
Ehe.
140 ukuje ununue Pampers yenye itakupeleka mwezi.
Mm.
Carton moja ilikuwa 113. Na yeye nimlipe 20 bob.
Mm.
Nitabaki na mashilingi juu ninunue maziwa, juu lazima nikunywe chai. Na sasa unataka sabuni, unataka nini za kufua, mtoto wako hapo.
Ehe. Na
Alikataa ya mkebe. Na nilikuwa nimeletwa.
oh, nanyonya tu.
By the way, ya mkebe nilipatana tu na mtu Facebook. Akaniambia niliona ulipata katoi nitaleta. Alileta mikebe 6, but mtoto wangu alikataa na mimi nikapea wengine.
Alizikataa. Oh.
Ikafika miezi 7, kukakuja msichana mwingine alikuwa anaitwa kama mimi, Penina Wanjiru, yeah.
Mhm. Kwa hiyo nyumba sasa tena.
Tukaongea na yeye, tukakuwa yani marafiki. Sasa tukaanza kwenda na hizo part time. Nikaambiwa na mama mwingine, mnafanya job ya part time na hampati kila siku, hiyo side yenu, kujeni side yangu. Tukaenda side ya huyo mama. Huko tukapata kazi kila siku kila siku, hakuna siku ya kupumzika.
Sasa huyo ni Mkenya ama ni
Ni Mkenya, alikuwa anaitwa Mori.
ehe, yeye pia ni Kimboi. Sasa huyo ni broker.
Sasa yeye amehost, anatafutia watu kazi, mnapata kila siku.
Kazi.
Anatutafutia manini, madriver nini, mnaenda kazi.
Mhm. Mhm.
Mkienda kazi mkitokea jioni, mtoto si ndio huyo. Hiyo tulikuwa tunapata hadi ya kulala, mnafanya hadi usiku.
Oh.
Tukafanya sasa na yeye niko sawa.
Sasa hizo wewe umerudi poa. Mhm.
Sasa na yeye akapata mimba, akarudi Kenya. Mwenye mimba akatoka, sasa tukaenda kwa Maureen. Maureen ako sawa, hata mtoto ako sawa.
Oh. Oh.
Sasa venye mtoto anaanza kutamba tamba tu hivyo, Akasema mtoto anapiga kelele, sasa ni kuhama.
Yeah. Oh.
Anasema mtoto anapiga kelele, watu walali nini nini, sasa ni kuhama.
Na sasa hiyo wakati mnahama, munaenda mbali ama ni kwa area tu moja?
Tunatafuta sasa area ingine tuende kwa mtu mwingine.
Is it far? Ni kama tu within Nakuru ama ni nje ya Nakuru? How far?
Yeah, ni within like huku. Unalipa like 20 bob kufika huku.
Oh, ni kama tu within. Okay. Oh, mtaa mtaa hivi.
Tukaenda kwa rafiki yangu mwingine anaitwa Grace, naye bado alikuwa na form za kazi. Huko kazi ikaingiana, nikafanya 1 2 3 home. Nikasaidia shosho yangu venye ilikuwa inafaa hivyo. Sasa na yeye ako na katoto kadogo. Sasa wangu naona ni mkubwa, anaanza kuchapa huyu. Sasa ikakuwa tena hatuelewani. Tena ni kuhama. Mungu akanisaidia nikachukua nyumba. Nikaanza na mimi kuhost wasichana nikiwatafutia kazi.
Yako sasa.
Yeah. Tukaendelea hivyo, nyumba
Sasa hizo sasa mtoto ako how old sasa? Anaenda kuturn 1 year.
ashafikisha 1 year.
Amepitisha.
Na anatembea sasa.
Ehe. Ehe.
Tulikuwa tu hapo na wasichana, mtoto wangu alichomeka na super glue hapa.
Super glue.
Ya wasichana ya kuweka makucha.
Ehe. Oh, ikamu ehe.
Ikamchoma hata sasa hiyo ako na alama hapa.
Mwagikia. Eh,
Sasa ni kumpeleka hosi nini hivyo.
karibu na magoti.
Na juu sasa kwenda hosi kupeleka mtoto clinic ilikuwa issue. Mtoto wangu alianza clinic na miezi 9. Na huko wadungagi za huku, walianzia za huku. Sasa hapo ndio alianzia clinic.
Oh, so time yote hakuendaga clinic tangu mpate na alikuwa tu poa.
Hakuendaga. Yeah, juu alikuwa tu sawa. Hata isipokuwa ni kuchomeka hapa, hata angewahi kuwa mgonjwa.
Oh. Angepata hizo services. Ehe.
Tukang'ang'ana. Sasa ikafika time nyumba ikaharibika tena.
So hapo umemwandikisha vile ulimpeleka hosi akadungwa kama ni shindano.
Unajua? Akadungwa nini, faili yake iko kwa hiyo hosi.
Ehe. Akajaziwa sasa ukiwa sasa na kadi yake.
Yeah. Nikiwa hata wapeanagi kadi, karatasi tu, rudi siku fulani.
Ehe.
Hivyo ndio wanafanya karatasi tu.
Oh. Na pia sasa vile ulikuwa hapo na ukampeleka hiyo hosi, ulipatiwa kitu kama birth certificate?
Hakuna.
Hawa nini hawapeani?
Birth certificate unafaa kwenda embassy.
Oh, hiyo utapewa na embassy au kama mtu wa nje.
Yeah. Kama mtu wa nje. Na bado ni process, uta take time juu embassy ya huko.
Ehe, ehe. Oh. Haya, tukiendelea, alafu nini kafanyika?
So venye nyumba iliharibika, ikabidi nipeleke. Nyumba zinaharibika mnaambiwa muhame ama mnavamiwa na wakora hivyo.
Oh. So hii nini iliwafanyikia ndio ikaharibika?
So si tuliambiwa tuhame na maktab.
Na mwenye nyumba, landlord.
Maktab,
Ehe.
most of the time mkikaa wa Kenya nini tukahamishwa.
Ehe.
Mi nikapeleka mtoto daycare.
Eh.
Nilikuwa naenda nampeleka, namuendea, tunakaa naye 3 days namrudisha.
Mm.
Hivyo nilimpeleka ya Mgana ya kwanza. Kumpeleka ya Mgana, nikamwendea mara ya kwanza alikuwa sawa. Sasa mara ya pili tukaambiwa tuko tunalipa 600, 500 za kuwa na mtoto, 100 ni ya chakula.
Mm.
So huko ikafika time tukaambiwa instead ya kulipiagwa 100 ya food, unapeana food kila time akiitisha.
Mm.
Unapeana food mara umepeana mchele kilo 10, unga nini, within one week tena unaitiwa ingine, unaitishwa ingine.
Mm. Oh, unapeleka. Mm.
So mimi ilifika time job ikaenda chini, pesa za daycare sina, niko na nusu za kulipa hiyo time, nilikuwa niende mtoto nimjazie nikirudisha mtoto.
Mm. Eh.
Tukapewa, hata tulipewa lift na Mbangladesh mwingine akatuambia mnataka kuendea, akatuambia na Kiarabu mnataka kuendea mtoto.
Eh. Ehe.
Alikuwa anajua mtoto wangu juu most of the time alikuwa anatupeleka.
Eh. Oh.
Nikamwambia nataka kuendea bubu, akaniambia ni sawa, akatupeleka.
Mm.
Kutupeleka kufika huko, huyu mama hataki kuchukua pesa nusu. Venye niliinua mtoto hivi, mtoto ni kama nini, ni kama majani unainua. Nikamuuliza kwani mtoto hakuli? Sasa hiyo ako na manini huku, hata kuoshwa oshagwi. Nikamwambia mimi hapa hayuko sawa, anahara tu akisimama mwenyewe.
Hayuko poa. Ehe.
Nikamwambia hapana.
Oh, ame lose weight nini?
Yeah. Nikamwambia acha nikupe pesa nusu ndio akuletea. Akasema sijui hakuna kwenda na mtoto. Nikamwambia labda sasa polisi wakuje hapa juu mimi siachi mtoto venye yako.
Oh.
Akaniambia sijui nini, endeni, sijui nitaroga mtoto. Nikamwambia ni sawa.
Oh, sasa nataka kumwachilia.
Ni Mgana. Mimi nikatoka nikaenda. Kufika nyumbani mtoto anahara, anatapika. The following day sasa tena nikutafuta pesa ya hosi.
Hosi sasa tena.
Nikapeleka mtoto wa hosi akarudi sawa. Huyo mama alinitusi na message, nikasema ni sawa. Nikamwambia hata hizo zingine sitakuletea juu.
Machungu yake ilikuwa gani? Nini ilikuwa inamkasirisha?
Ati juu hajamaliziwa pesa.
Oh.
Unaona nilikuwa nimebaki na 250 yake. Nilikuwa nimemwambia nikirudisha mtoto, nikamwambia akipona ilikuwa nimrudishe huko, lakini kulingana na venye aliongea.
Eh. Utamaliza. Oh. Mm.
Sasa kwenye tulikuwa tena tumehostiwa hiyo time.
Eh.
Hao maktaba wenye upeana job, upeana nyumba, walikuja wakakatia milango, waligonga, walitukatia stima ya kwanza na maji.
Mm. Mm.
Walikuwa wanataka tuhame.
Oh.
So venye walikuja on Sunday, walikatia milango huku mwisho.
Mm.
Wakatuambia tuhame. Tunaona tuko na mtoto. Hata hakuna kitu tulichukua kwa nyumba isipokuwa nguo peke yake.
Sasa saa hizo ni mko mwaka gani sasa?
Ilikuwa 2024.
2024 sasa.
Yeah.
Ehe.
December hapo.
Hiyo time ya December, yes.
Wataka tukatie milango, tukaenda kwa bishi yangu tukakaa 2 days. Tena tukaenda kuhusiwa kwingine na mtoto juu alisema hawezi kaa na sisi, mimi na rafiki yangu mwingine. Kwenda huko naye akasema mtoto anapiga kelele. Hata tukumaliza 3 days, tukahama tukaenda kwingine. Huko nikaambiliwa sasa hii daycare yenye mtoto ako sahi, nikampeleka daycare. Mwezi wa kwanza job ilikuwa at least unapata unakosa. Huyo mama akanipigia wa daycare akaniambia letea mtoto nguo za baridi. Mimi nikashindwa ni kulipa daycare ama ni nguo za baridi. Sasa ikabidi nipeleke nguo kwanza, nimwambie nitamhasulia hizi zingine. Venye nilipeleka hizo nguo za baridi, hata kupata pesa ya kukula ilikuwa shida. Nikang'ang'ana. Sasa ikafika place nikasema sasa nitafanya aje? Kuna Mwarabu mwingine anauza unga huko ya huku Kenya, kafagara nini. Sometimes alikuwa anatupia job ya kuadvertise nini. Akaniambia hata last time nilibaki na deni yako, time mlikuwa mnanifanyia job ya maua, nimekumbuka. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia tupelekeni, anzeni kunipelekea unga mkipata customer mkifanyia kazi zenu. Nikamwambia ni sawa. Nikafanya job. Mimi nikajua time yenye anakuja kunilipa nitapata timing mzuri ya kupeleka pesa daycare. Kuna msichana mwingine akasema tutahostiwa hadi lini? Acha tuchukue nyumba kwanza tuende mtoto siku fulani. Sisi tukachukua nyumba. Nyumba hata siku tukuwa tumemaliza like 5 days. Tumekaa tu kwa nyumba. Tukalipwa kama leo, tukapeleka unga na tukalipwa kama leo. Tunarudi nyumbani. Tukiwa kwa gari, tukaona hiyo njia yenye tunapita kuna mapolisi, tukachange tukapita ingine.
Kabadilisha route.
Tukaenda hadi kwa nyumba. Kufika tu kwa nyumba, driver akiwa hapo nje alikuwa anaitwa Brayo, Mkenya. Akatuambia, ai, hapana, mjoi nipea chai kwenyu, nashinda nikiwabeba mnipeagi chai. Acheni niingie nikunywe nini? Chai. Tukaingia. Nikaambia Ruby, huyo msichana tulikuwa tunakaa naye anaitwa Ruby, mpikie chai, mimi ni change nguo za job. Mimi nikaingia nikachange, hata nilivaa tu ka skin tight na ka top nikakaa. We, tukaanza kusikia mapolisi wakikimbia nje. Watu wanaitana huko, milango zinagongwa. Nikamwambia leo ni leo. Kwa tumefanya shopping na pampers za mtoto na carton, documents zetu hadi ID yangu tumeziweka tu mahali pamoja. So venye tulikaa hapo, sisi hatufikirii tunaweza toa AC turukie na ya nyuma. Hatukufikiria kitu yani akili zilizima. Mi kitu yenye nilishika simu, nikatext mama daycare nikamwambia sasa mimi nimeshikwa na ni hivyo na sina mtoto, nikipelekwa polisi nakwambia kwenye naenda uniletee mtoto. Nikamwambia shosho yangu mtoto nimebebwa na hata sijalipa daycare, kwa hivyo ukipata pesa tumia mama daycare juu najua sijui venye tutalipana na yeye.
Sasa hiyo shosho ako wapi?
Ako tu Kenya.
Ya Kenya sasa, umemshamu alert.
Sina mtumia audio. Sasa na yeye alianza kulia. Anatumia mama daycare audio, ananitumia akilia. Sasa venye walifika kwetu, walivunja mlango. Wakasema fungueni, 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 hatukufungua.
Sasa hawa maaskari wa Saudi.
Mimi nilienda nikavaa dera juu. Unaona sasa nimevaa skin tight na ni wanaume wanaingia na huko fai, nikavaa dera juu. Tulikuja tulianza kitu ya kwanza kuingia waliitisha simu. Wakainamisha viti. Sasa sisi akili ilituonyesha tukificha pesa, maybe tufiche pesa nyuma ya kiti, hawataziona. Kiti iliinuliwa hivi, wakatoa pesa, wakaweka kwa mfuko, simu, wakatoanisha vitu zote, ID zetu wakamwaga hapo, pampers zote. Alafu hiyo room ya Ruby kulikuwa na nguo zetu na viatu tulikuwa tunataka kutuma. Zilikuwa 47 pairs. Tulikuwa tunataka tutume Kenya. Juu nilikuwa nimemwambia mimi next year na home. Sasa hivyo ndo tulishikwa, Brian na yeye akafungwa mikono. Akachapwa, tukaanza kupigwa. Nikamwambia mimi siendi, labda tuende tuchukue mtoto. Wakaniambia kuna kitu yenye tunasikiza, tuende. Tukaenda tukakalishwa hapo kwa mlango hapo chini. Hii mlango ilikuwa hapa, kulikuwa na Waganda. Walikuwa wamesetiwa kila kitu watu wenye wanaishi huko.
Oh.
Wakagonga mlango.
Kwa hii ploti sasa.
Kwa hiyo tu mlango hii na hii next. Wakagonga mlango wakavunja. Au hata walitoka bila viatu. I think huko kuna nini? Kuna mtu alikuwa bado na nini relationship na Msyria. Juu mwanaume mwenye alitolewa huko ni Msyria, alikuwa amevaa hizi nini? Hizi thobe zenye Waarabu huvaa za white. Huo na yeye aligongwa kofi akaanguka penye nilikuwa. Wakatupiga hapo mateke. Ukienda kuongea unaambiwa nyamaza na Kiarabu. Hatukuongea. Juu Ruby anakuwa na shida ya nini kifua, anatumia inhaler. Sasa yeye ilifika hapo sasa anashindwa kupumua, akatumana ikaendewa.
Ni asthmatic.
Yeah. Mwenye aliendea alikuja na zile viatu zenye na karatasi Pakistan akapita nazo hapo. Kufikishwa chini, watu wamejaa huko chini. Watu wameshikwa, wengine wamefaint, wengine wametapika. Tulikaa kwa Nissan watu karibu 40.
Na wote ni wageni?
Ni wa Kenya na Waganda, yeah.
Wote. Ehe, okay. Ma migrants, ehe.
Africans. Yeah. Tulijazwa kwa gari. Gari iliendeshwa. Ukifika tu police station kwa gate.
Aina gani ya gari?
Nissan, ki Nissan tu.
Oh.
Mnakaliana tu, mnabebana. Mimi hata nikaliwa na Waganda hii side na hii side ndio saa tufike. Kufika tu hapo mnatoka mmoja mmoja. Ukipigwa picha hivi na nini simu yao. Inatoka picha yenye ilikuleta airport. Ukifika airport unapigwa picha. Hiyo ndio ilikuwa inajitokeza hapo. Na siku yenye ulikuja.
Oh. Sasa hiyo ni system.
Yeah.
Na kidogo hapa mmeshikwa, ule mzee wako ako wapi? Ule mlipata naye mtoto hii time yote ako wapi?
Hayuko, si mimi aliniambia at the first time kumwambia niko na mimba, toa na nimerudi kwetu. Hapo ndio nilifuta namba nikasema una haja na mtoto ni sawa. Na hata sijai muona mahali, sijai sikia story zake, sija.
Eh.
Yeah. Hata I think alichange hadi namba.
Oh.
Ama akarudi kwao, sasa sijui alipotea tu hivyo.
So alipotea hivyo sasa. So kabaki wewe peke yako ujipange.
Nikabaki tu hivyo. Yeah.
Oh, sasa hapa mmefikishwa station.
Kufika station tukaenda tukakalishwa mahali. Wanaume kuna place mna face hivi. Wanaume ndio walianzia, mna face hivi, mnapigwa picha mkiwa mmeface hivi. Tukakuja tukakalishwa chini. Tukasaini, sijui wakaanza sijui ni fingerprint wanachukua. Nikamwambia mimi siweki mtoto. Wakaniambia kuna mama atakuja na place tunawapeleka, utaongea na yeye mtoto utaendewa. Unaona wananipea hopes. Ukienda kuongea tena kofi.
Mwanaume bado anakuchapa
Tunanyamaza. Eh, ndio wanachapana. Sasa ikafika time sasa ni kufungiwa. Tulipelekwa karoom kadogo, tuko watu 22. Tulifinyana sasa mnakunja miguu au wengine wajitandaze hivi ndio walale.
kwa karoom.
Mkichoka na wao wakunje hivyo. Sasa ndio tulisurvive for 3 good days.
Eh?
Tukakona kale nini pale tu juu.
On Kasel mumerushwa hapo, yes.
Tulikuwa tunaletewa chakula, maybe mnaletewa maji. Sometimes hata kwenda choo ni shida. So tulikaa hapo for 3 days. Tulikuwa na kasimu. Sasa tukaanza kutafuta, kuna huyu mtu anajiita VOTV. Sijui Midhamo, ako TikTok sana. Tukamuuliza unaweza tusaidia aje, kuna mtoto amekwama, anatuitisha kila mtu sijui 12K 12K na mko ndani.
Ehe.
Tukamwambia tuko ndani, ati sijui nitapigia Saudi sijui nini waongee. Unaona sasa on Monday
Sasa mna communicate na?
tuna communicate, kuna simu tumeficha. Hizo zingine si wamechukua. Kuna simu tulikuwa tumeficha.
Oh, kuna moja li nini mlibaki nayo.
Tulibaki nayo.
Ehe.
Sasa venye tulikaa huko, kulikuwa Friday, Saturday na Sunday. But Saturday tulichukuliwa kupelekwa place ingine tuchukuliwe fingerprint. Tukiwa huko tukakataa. Tulitandikwa na hizo vitu zao kwa mgongo hadi zikaanza kujichora hizi zenye wanavaaga hapa wakishavaa hiyo kitambaa. So tukubishana sana. Tukaweka fingerprint. Tukiwa kwa gari kwenda kuingia, kuna msichana alichomoka anataka kukimbia na amefungwa mkono.
Na pingu.
Kukimbia alishikwa na polisi, hakuwa ameona polisi mwingine hiyo side. Alitandikwa makofi akarudishwa kwa gari. So from that time tulianza kufungwa mikono na miguu ndio msikimbie. Tukaenda tukakaa Saturday, Sunday sasa. Monday asubuhi tukaletewa mchele, hatukuwa tumekula, tukaletewa mchele. Ile mchele ni ile wamebakisha matishu, unaona Waarabu, juu kulikuwa time ya Ramadhan, tunajifunga venye wanajifunga. Wakakuja na mchele na tishu. Venye watu walienda kuweka chini wakule, wakaona tishu. Sasa watu wakaanza vurugu, kushout, kupiga milango, kulia nini.
Oh, mmeletewa mabakshishi.
Tumeleta sasa shida kabisa na mtoto kama hakuji nini nini vitu kama hizo. Tukaambiwa hatulali huko. Sasa ikafika jioni, sasa ni kutransferishwa, tutolewe huko tupelekwe place inaitwa Malazi.
Vile mlishikwa kwa ile nyumba mshagawanyishwa ama sasa mko tu vile tu mlishikwa nyinyi wote?
Tuko tu hivyo venye tulishikwa wote, tuko na wao hapo wa Uganda, tuko hivyo.
Wale wa Ghana? Oh, ni nyinyi wote hivyo vile mlishikwa. Ehe.
So tulikuwa tunakuja, unaguzwa, yani unachekiwa kila mahali,
Unasachiwa. Ehe.
unasachiwa, unasachiwa. Sasa wenye walikuwa na simu walibaki nyuma. Mi kwanza yangu nilipea mtu, akaniambia acha nifiche, akaniambia acha nifiche.
Mkaswitch.
Mi nikamwambia si ni sawa, acha nikwambie time yenye walifikiwa, walipigwa makofi, kugonganishwa kwa ukuta,
Oh, walipatikana na hiyo simu?
na zikachukuliwa na hatukurudishiwa. Hizo simu zilienda hivyo missing, hakuna hata hakuna kitu yenye tuliambiwa kuhusu hizo simu.
Eh. So communication ikakuwa cut out. Na hiyo simu mlikuwa mna charge na nini ama before ziishe moto?
Ilikuwa tu na moto, Zilikuwa na moto.
Oh, zilikuwanga nayo. Ikawa sustain hiyo time yote.
Yeah.
Ehe.
Sasa hiyo time unatoka sasa ni wamama, unapata mamadama hapo wanakufunga mikono na miguu na unakazwa. Sasa ukitembea unaharakishwa, usipotembea unagongwa teke, unaanguka mbele, unaamka ukiendaga. So tukapelekwa tukabebwa, hiyo time tulibebwa ni saa 2. Tukapelekwa hadi place inaitwa Malazi.
Ehe.
Kufika huko Malazi nikapata ule mwenye alikuwa na katoto kadogo alikuwa anaitwa Gracie, alishikwa pia hapo huko. So tulienda huko, unatoa nguo zote, unainama hivi uone kama kuna kitu umeficha mahali, ndio unakubalishwa kuingia wapi, na unaacha simu yako na jina yako na nini, na unaweka fingerprints. Sasa hapo ndio niliambiwa niongee kuhusu mtoto, nikaongea na wakaandika mahali. Nikaambiwa niambie mwenye ako na mtoto alete mtoto. Haya, huko tulikuwa tunapewa time like 1 hour. Mimi venye nilipewa simu, nikatext ule mama na nikamtumia location. Na nikasambaza namba yake kwa watu wengi wamwambie alete nini?
Mtoto.
Mtoto. Ule mama ataleta.
Napo kwenye ulikuwa na kwenye mtoto wako ni far?
Iliko sifa. Sifa. Juu angetumia like 50 bob kukuja.
Ehe. Au ni pale kama pa 50 bob distance.
Yeah. Yeah.
Ehe.
So mimi kumwambia alete mtoto, si nimeacha audio zangu na nimefanya kila kitu na nimeambia hadi shosho yangu alete mtoto. Nikaenda sasa unapewa 1 hour.
Ona sasa pia umeambia shosho amtafute pia.
Nishamwambia na nishamtumia namba, nimesambaza namba yake kwa watu wengi.
Na pesa zake.
Kwanza nimeona ni mtoto, nilikuwa nimemwambia kama ni pesa nitamlipa. Unaona nikiwa ndani nitamlipa aje, pesa zishachukuliwa, anipe tu kwanza mtoto.
Oh. Akupe tu kwanza mtoto, yes. Ehe.
So venye tu si tumefika huko Monday, Tuesday tukapelekwa kwa judge. Tuliambiwa judge anakuja. Unaandikiwa karatasi unapewa hiyo ndio unaenda nayo kwa judge.
Sasa hapa ni kotini.
Yeah.
Ehe.
Judge anaenda anakuuliza maswali, unajibu na Kiarabu ama Kizungu, wewe ndio utachagua. Mnaongea, anakuandikia karatasi ingine. Na kama you are not okay with that, unamwambia mimi sikufanya hivyo na cancel, mnaanza kesi hapo mnamalizana. But already we unadeportiwa. Either umekosea ama hujakosea, deportation.
Oh. So charges yako yoyote ile lazima utarudi home, utadipotiwa
Yeah. Tulikaa huko like 3 days, bado tuna claim mtoto. Sasa Wednesday nikienda kwa ile Wednesday ndio tulitolewa huko. Nikaenda nikapewa simu like 1 hour mchana mchana. Nikaambia huyo mama, nilipata audio za huyo mama, usisambaze namba zangu tena, nitapeana mtoto kwa anyone mwenye anataka.
tena. Na huyu nini namzuia kuleta mtoi?
Sijui ni deni na angesema sijui ni nini na maybe hata pia yeye angeshikwa angepatikana, but nilimwambia angefika aandike mtoto namba hapa, alafu na jina yangu, agonge gate aingie kwa taxi, mtoto abaki peke yake wapi?
Ehe. Na yeye anaogopa kukuja kwa polisi, ama maybe anaweza shikwa. Eh. Ehe.
Polisi wangemchukua.
Oh, a drop tu mtoto hapo station.
Ya drop tu mtoto aende. Na kama ningeenda kwake wangebebwa tena na wale watoto wenye anaangalia.
Oh.
Unaona?
Oh, yeah.
Sasa mi nilimlilia, mimi nikabaki mi ndo naumia. So tukapelekwa place inaitwa Talhin. Talhin kupelekwa, tulikuwa tunalala chini. Hapo sasa unagojea sasa, hapo ndio mwisho. Tukakaa huko bado tuna claim mtoto. Kila time madamu akikuja mtoto, akaniambia ambia mwenye ako na mtoto alete. Unaona hiyo ndio ingekuwa the simple way, hakuna njia ingine ingetumika. Watu wa embassy wakakuja.
Ehe.
Kwamba mtu ajiongee. Nikasema mimi niko na mtoto iko hivi na hivi.
Eh.
Akaniambia tushaongea hiyo story na kama mtoto hatakuja hapa utapatana na yeye airport.
Ehe.
Unaona sasa niko na hopes sasa mimi mtoto wangu naenda na yeye nyumbani.
Sasa hiyo ni embassy ya Kenya inakwambia hivyo.
Ni embassy ya Kenya wanakujaga.
Ehe. Huko.
So tulikuwa tunatoka na hapo nje nyuma, mnafunguliwa, mnalindwa na mapolisi muote jua juu kuna baridi, AC ziko on kila time.
Oh.
Nikamwambia polisi mmoja, mimi nataka mtoto. Akaniambia mtoto ako Jaradia. Akaniambia hata kutoka hapa ni Jaradia ni 20 minutes, ni karibu sana.
Eh.
Huyo mama alete mtoto.
Eh.
Nikamwambia namleta na nini? Na nikampea namba. I think hakumpigia. Alienda akanyamaza na hiyo namba. So unaona mimi niko na hopes nitapata mtoto. So siku ya kwenda nyumbani ilifika. Mimi nikamwambia madam, akaniambia si uliambiwa utapata mtoto airport. Tulifungwa mikono na miguu, kaingizwa kwa basi.
So umetulia, unajua mtu utaletewa airport.
Najua mtoto ako airport na simu
Na kwenye huko hadi airport ni mbali bado tena.
ni mbali, it's like 1 hour, tutaenda 1 hour.
Ehe. Okay.
So hapo sasa kwa simu kuchukua lazima ulipie.
Eh.
Kumbe Ruby alikuwa na pesa, alikuwa ameficha 500 zenye sikujua. Sasa yeye ndiye alinilipia hadi simu yangu. Tukachukua simu.
Oh.
Wakikuwekea kitu lazima ulipe, either ni nini ama ni nini, lazima ulipe.
Eh, utalipa, yes.
So tukaenda hapo, tukajaziwa makaratasi, tukaingishwa kwa basi, tukapewa tu juice sijui na keki na ipo moja, tukapelekwa hadi airport. Kufika airport, tunapitishwa mlango ya nyuma.
Hakuna kupita ati venye watu wanapita ndio mwende muingie kwa ndege. Napitishwa nyuma. Kupitishwa huko nyuma.
Sasa ni deportation sasa.
Yeah, tukaenda tukasign kila kitu.
Na pale kidogo kabla mjapelekwa pale airport, embassy imekuja, imewatembelea, waliongelesha kila mtu. Na wewe walikuwa hakikishia nini?
Walikuwa wanauliza mtu, walikuwa wanatuongelesha like kijumla.
Oh, mkiwa wote.
Tukiwa wote. Wanauliza mnataka aje, kuko aje na mnatreatiwa aje huku mnaongea. Kuna mtu anataka kujiongea. Sasa si mtu anajiongea mwenye anataka kujiongea, si mimi niliwaambia, wakaniambia ni sawa utapata na mtoto.
Wewe ukawaambia issue ya mtoto.
Yeah.
Ehe.
Haya, mi kufika tu airport, akili nyingine ananiuliza mtoto ako wapi? Sasa mimi nafikiria hata ashalipiwa nini kiti yake, tunaenda tunakaa na yeye kwa kiti moja.
Yes. Maybe yes.
Tumefungwa mikono na miguu. So tukaingishwa kwa karoom. Sasa ukiweka fingerprint pale, polisi unamuuliza, anakwambia umefungiwa miaka 5, huwezi rudi Saudi hadi miaka 5 isiishe. Anakwambia na Kiarabu, namwambia ni sawa. Kufika huko tulipata vijana tena wamefungiwa karoom kengine na hapo nyuma. Wa Kenya bado.
Tena.
Tukiingishwa hapo ndo ulikuwa unafunguliwa hizo pingu, unafungiwa kwa hiyo room.
Ehe.
Tukakaa hapo tukigojea saa flight. Time ya flight venye ilifika, sasa ni kusindikishwa tena na mapolisi. Tukapitishwa nyuma, unaona penye nini ndege imepaa hapo, ndio mnapandia, mnapanda na ngazi hivyo.
Upandishwe ndege. Ehe.
Tumepanda tukafikishwa kwa ndege ndani.
Ehe.
Wali make sure kila mtu ameingia. Tulikuwa tumesema tutakemboi tena tukifika airport juu ya mtoto wapi.
Ehe.
Pia kufika kwa ndege nauliza Ruby, kwani mtoto alikuwa? Sasa venye niliambia polisi mtoto wangu ako wapi, aliniambia niambie huyo mtoto kwa heri. Sasa nikaanza kushikwa sasa, ushaishikwa like ni wazimu. Mi nilitoa buibui na nikatoa nini na nikatoa hiyo dera nilikuwa nayo. Ruby akaniambia usitoe nguo ingine. Kwa mimi naweza nikaenda nikakaa chini. Sasa hapo ndio nikaanza kufikiria. Sasa venye tulikuja kufika Ethiopia, tulipita Ethiopia.
Oh, sasa hizo mkaingia kila mtu na ndege ikatoka.
Ikatoka.
Na mapolisi ukiwauliza mtoto wako anakuambiaje?
Waliniambia mtoto nimwambie bye. Nisahau na mtoto.
Eh.
Nikamwambia nisahau na si Mwarabu, na ingekuwa ni Mwarabu.
Eh.
Sasa tukaanza kubishana.
Mm. Na sasa hizo ni mapolisi female ama male?
Ruby akaniambia twende tutafute. Ni female.
Eh.
Hata kuna mwingine ashaitutandika vibaya sana juu ya huyo mtoto, yeah.
Female. Eh.
Hata ni vile tu tulikuwa tumefungwa juu tulikuwa tumesema huyu anaweza fanya tuuawe juu tungemchapa.
Mm.
Tukasema tu ni sawa.
Mm.
Sasa mimi venye nilifika sasa Ethiopia, sasa ni kuchukua flight ingine hadi Kenya. Sasa mimi venye nilifika Kenya ndio nilichanganyikiwa kabisa, nilikaa hadi chini. Kufungulia simu juu simu yangu haikuwa na moto.
Mm.
Sasa ndio nikaicharge kwa ndege.
Mm.
Kufungulia simu, napata audio za shosho yangu ni kulia analia, Mama Deki ameniambia nisikubali kwenda bila mtoto. Nisikubali kwenda bila mtoto na huku niletea mtoto.
Na alisema mbona alishindwa kuleta mtoto?
Hakusema the reason why alishindwa kuleta mtoto.
So alitarajia mtoto aende aje?
Ati nitulie huko hadi watafute njia mzuri ya kuleta mtoto. Ni gani njia mzuri?
Hizo ni siku ngapi already ziliisha?
Ujue nilikaa 2 weeks ndani na alishindwa kuleta mtoto 2 weeks.
Na akashindwa kuleta mtoto for 2 weeks.
So mimi nikapata nikamwambia sasa unaniambia nisikubali kwenda bila mtoto na mimi nishafika Kenya. Jueni venye mtoto atakuja. Unajua alinijibu aje?
Mm.
Tujue venye mtoto atakuja kwani mtoto ni wangu. Hivyo ndo alinijibu akaanza kuongea vibaya.
Mm.
Mimi sikumuongelesha. By niliambia shosho yangu ongea na huyu mama juu mimi sitaongea na yeye.
Mm. Mm.
Ikafika time hatuongeagi na yeye.
Mm.
Shosho yangu anamtext anajibu.
Mm.
Ikafika point haongei sasa.
Wanaongea na shosho.
Shosho yangu anamtext haongei. Akimtext haongei. Ai!
Sasa hiyo ni when wakati sasa kwa umekuja?
Mwezi wa 4 hapo.
Mwezi wa nne when? Which year sasa? Last year ama?
Last year bado.
Last year sasa. Oh, ulikuja March.
Mwezi wa 4 nilikuja March.
Sasa after one month mnamtafuta bado. Ehe.
Shosho yangu akaongea na yeye like one month. Sasa mwisho mwisho hiyo mwezi wa 4 ndio tukapigia mtoto na video call. Kupiga mtoto aongei, kanatuangalia tu. Nikamuuliza mbona huyu mtoto haongei na alikuwa anaongea. Sasa mimi ile nimeona mtoto nikasikia nilianza kulia. Nikasema hata siongei tena, nikanyamaza.
Oh, ulimuona?
Nikaona tu ako hapo, nikatulia, sikuongea.
Mm.
So tukakaa, huyo mama tukamtafutia 20K 500 tukamtumia.
Ehe.
So hizo ndio tulipata for that time.
Mm.
Shosho yangu anamwambia sasa huku na hakuna pesa nini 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 nini. Shosho yangu si unajua obvious alikuwa na pesa zangu na hana hiyo time.
Eh. Eh.
So tukakaa, mimi nikamwambia shosho yangu ukiongelesha huyu mama juu mimi aniongeleshagi. Anamtext ajibu. Ikafika to a point amtext ajibu. So mimi shosho yangu alipeleka complaint. Kuna siku yenye Kindiki alikuwa amekuja huku center.
Eh.
Kindiki kukuja hatungemfikia, tuliongea na Irene Njoki.
Eh. Mm.
Irene Njoki kuongea naye Transfer kwa mama mwingine. Huyo mama na yeye mambo zenye anaongea ati niende kwa media niseme ati nilikuwa najiuza sijui nini ndio nisaidike. Nikamwambia mimi siwezi sema niliua na sijaua. Unaweza enda useme kitu yenye huko unafanya. Nikamwambia hiyo mimi sitasema.
Ilikuwa mama wa nini huyo?
Ati anafanya kwa Kindiki, kwa ofisi ya Kindiki. Sasa sijui anafanya nini. Sasa ya mwisho venye aliona nimekasirika akaniambia Akaambia utoeshe picha sijui uende naye wapi na wapi.
Ako kwa ofisi ya Kindiki.
Mimi hata sikumuongelesha, nikamuondokea. Na nikamwambia mamangu usiniite kwa hao watu tena, mimi nimeboeka na nimeenda. So kukaa tena mwezi wa 5 Irene Njoki aliniita kwa ofisi zake. Tukaenda tukaandika barua MP wetu aliniita but si yeye nilipata, nilipata PA wake na boy mwingine anaitwa Sam.
MP wenu sasa.
Tukaandika barua kwa Mudavadi. Barua venye ilifika kwa Mudavadi mwezi wa 7 niliitwa. Nikaenda kufika huko tena ni kuandika tena barua ingine. Na tena mwenye unapata pale anakuuliza mbona ulikubali kuzalia huko? Nikamwambia mimi hata si shida kuzaa. Mimi nataka venye mtoto atakuja. Hizo stories zingine mtaniuliza baadaye.
Sasa hii ni last year sasa.
Mwezi wa 7. Kwanza nilikuwa naumwa na meno hiyo time. Hadi nilikuwa na dawa. Hata sijui ni secretary sijui nani akaniletea mara moja, nikameza, nikaandika barua nikaacha. Wakaniambia tutakuita but si simple vile. Nikauliza aje, ati itabidi brother yako aende afanyiwe DNA akuje na mtoto. Nikamwambia kuna venye sample zangu zinaweza enda ama zake zikuje. Wakaniambia tutaangalia. Nikakaa hiyo mwezi wa 7. Ikifika hapo mwezi wa 11 kuna wazungu walienda daycare. Wakapata Precious huko, watoto wengine. Sasa ndio huyo mama daycare akawaambia story ya mtoto wangu. Wakaongea, kuna mtu anaitwa Abdi. Alikuwa Kenya, sijui anaandika New York, sijui nini. Yeye ndiye alitafuta shosho yangu. Unajua hata mama daycare alikuwa amefuta namba yangu. Alikuwa ashafuta hadi namba yangu.
Okay.
So akatafuta shosho yangu, shosho yangu akanipigia akaniambia kuna mtu anakutafuta akuja muongee na yeye.
Abdi. Sasa huyo Abdi ni nani?
Ati ni wa media, anaandika sijui New York News. Kitu hiyo.
Wa wapi?
Ako Kenya bado.
Okay,
Mimi nikaenda tukaongea na yeye. Tuliongea na yeye ilikuwa kitu Wednesday.
Okay.
Tukakaa Thursday. Friday akaniambia nataka kukuja Ilikuwa mwezi wa 10.
Hiyo ilikuwa lini sasa? Okay, October last year sasa.
Yeah, na akakuja hiyo Friday na tukapatana. Friday kupatana na yeye tukaongea. Kwanza hata hakukuja kwa nyumba, aliniambia tupatane kwa hoteli nyingine ya MCA na hapa. Akanibuyia chai hivyo tukaongea na akaandika kwa na akaenda. Sasa Saturday akanipigia hiyo Friday usiku akaniambia Saturday kuna watu wanakuja kunishoot picha. Wakanishoot nikiosha vyombo nini nikifanya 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 na akapost.
Sasa bado ni media?
Ni media.
Na pale akichukua story yako alikuwa anaandika tu article ama alikuwa anarekodi na kitu?
Alikuwa anaandika tu article.
Au unamueleza tu anaandika?
Sasa hao wengine wakakuja wakachukua nini video nini.
Na huyu nani alimtuma huyo Abdi?
Alitumwa na Mama Deki ndiye alituconnect na yeye. So
na ni mtu wa media gani? Ni mtu gazeti ama ni freelance ama alikwambiaje?
Anasema New York, sijui New York Media. Anasema anaandika nini za New York Media.
Za?
New York.
Oh, New York Media.
Yeah.
Okay.
So watu wa Citizen wakaona, wakamuitisha namba, wakanipigia.
Contact, yes.
Sasa ndio wakakuja. Wakaniambia tunakufanyia interview sijui Nakuru nini. Nikauliza lini, Saturday saa ngapi saa ngapi? Wakaniambia utakuja tao. Mimi nikigojea niende tao, wakaniambia hapana tutakuja huko. Sasa ndio wakakuja hadi huku. Wakafanya na wakaenda wakasoma. Hiyo time tulikuwa tumeongea na Abdi vizuri. Tulikuwa tunaongea na niambia hata kuna watu sijui wa wapi wanataka kukusupport, nikamwambia ni sawa. Uliza niwapee namba. Nikamwambia ni sawa. So December Abdi akaanza kwenda missing, simuoni. Si nini?
Sasa hii ya Abdi ilikusaidia na nini? After amefanya nini ilifanyika ya Abdi? Ilienda wapi?
Hakuna, juu ilienda saa Citizen peke yake.
Na alikuonyesha popote kwenye imewekwa?
Hakuna place yenye alinionyesha. So Citizen tu ndio alinifikia.
Oh, Citizen after amefanya wali air.
Ndio walinifikia.
Okay.
Wakaenda wakaifanya. After hapo Citizen hakuna kitu yenye, hata hakuna kitu yenye nilipata the way forward, ikanyamazika tu hivyo. Abdi akaniambia kitu December, Karungo Thang'wa, unamjua ule seneta wa Kiambu? Ati ananitafuta atanipigia. Mimi hakunipigia simu. Senator.
Oh, senator wa nini?
Wa Kiambu.
Okay.
Nikamwambia ni sawa. Mimi nikagojea nipigiwe, sijaipigiwa hadi wa leo. Abdi ameenda ikafika place akanyamaza, akaniambia nimepigwa transfer kwa hiyo country ingine nje. Nikimtumia message na simu yenye nini ya Saudi, Hajibu, nikituma na ya Kenya anajibu. Ah, na ni blue tick, aongei, amenyamaza tu hivyo. Nikasema tu ni sawa, hiyo story ikaisha. Mimi ikafika Januari, watu wa Diaspora Affairs wakanipigia. Wakaniambia tutafanya DNA mwezi wa pili ukuwe na 17K. Sample ya mtoto itatoka huko ikuje na yako sasa ufanyiwe.
Sasa hii ni this year, 2026 February.
Yeah. Yeah, Jan hapo.
January.
Wakaniambia watafanya nini?
Ehe.
Feb ikafika na ikapita.
Yes.
Mi mwezi wa tatu nikasema acha ni text hawa watu hello nisikie. Nikasema hello, how are you? Kaniambia hi, I'm sorry. Najua tulikuwa tufanye DNA but tumeona Precious hatafanyiwa DNA, atakuja na njia ingine. Nikauliza njia ingine lakini ita take time. Nikauliza njia gani? Hawakunijibu. Nikauliza ita take how long? Ati hatujui juu unajua Precious ana document. Nikamwambia ni sawa. Sasa nikiwa text hi hi hakuna. MP wa kwetu pia nikimtext anijibigi. PA wake nikimtext ananiambia nitaongea na Sam hii story alafu aniambie. Mimi Sam mwenyewe nimemtext, kulikuwa last week when kulikuwa lini? Last week I think Tuesday. Nilikuwa naenda kwa shamba. Nikamtext nikamwambia unakumbuka kwa ule mtoto alibaki Saudi nini? Akaniambia ungeniambia hivyo mimi na deal na watu wengi. Hiyo story sija last kuifuatilia but nitaifuatilia. Wewe ukienda kwa media fulani unaniambia kwanza how. Mimi natetea haki ya mtoto wangu nipate mtoto. So sina nini ati nishinde nikimwambia. Si nilimwambia nisaidie penye ataweza. Angekuwa ameniambia tumefika hapa na hapa, at least ningekuwa na hopes. So from hapo sijapata any feedback.
Hakuna update unapata yote?
Hakuna. Hata isipokuwa hiyo hakuna, hakuna, hakuna.
Ofisi ya mbunge wako Irene Njoki, hakuna kenye wanasema? Kwa Mudavadi?
Hakuna. Kwa Mudavadi hata ni blue tick nowadays. Hakuna kitu yenye naambiwa.
Na zile namba uko umepata zote zimeanza wote ni kama sawa wameanza kuku avoid.
Hakuna mtu mwenye hata unatextigi mtu anakublue tick kama ananyamaza. Sasa unashangaa hii ni life gani?
Na bado uko na hizo contacts tu.
Niko nazo hata za Mama Dekia. Mama Dekia ndiye alinitext juzi akaniambia, "Hey, uliniachilia mtoto, una haja na mtoto, uliniachia kila kitu." Sasa niko zile naweza kuachia nikiwa na uwezo.
Oh, ameanza ku reach back, kukupigia sasa.
Yeah. Alinitext hiyo time alikuwa anataka pesa.
Oh.
Nikamwambia acha, kuna mama fulani anataka mletee nguo sijui. Akaniambia hata si nguo nataka, nataka huyu mtoto asome shule huko ni 3K 500 za Kenya. Sijui ni term ama ni mwezi, hata sikumuuliza. Plus anataka juice na maziwa, hivyo ndo aliniambia. From that time nikamwambia nitamtafutia, sijaipata. So hajai niongelesha ama kuniambia anything.
Ehe.
Sasa niko tu hivyo stranded.
Na sasa saizi tuko mwezi wa sasa saizi mtoto ako how old sasa saizi?
Tuko mwezi wa ngapi? Wa nne. Anafikisha miaka 4 next month date 17.
Atakuwa 4 years.
Yeah.
Na sasa wewe hapa sasa nyumbani ama hapa vile ulirudi unafanya sasa shughuli gani saizi? Kuna job wapi?
Sasa hiyo hakuna kitu yenye nafanya.
Uko hapa solo, uko kwa madhe, madhe yuko, kitu kama hiyo, familia?
Shosho yangu anaishi na hapa juu, mimi ndo naishi huku.
Ehe. Oh, unajikalisha huko.
Mm.
Aya, na sasa usaidizi yenye unaweza taka ama wewe unaweza taka kusaidiwa aje? Unaweza ambia nini public?
Mimi naweza taka tu mtoto, kama kuna venye mtoto anaweza kuja, sitaki anything else, mtoto.
Unaweza appeal aje?
Unajua hizo zingine utahustle huko. At least mtu apate peace of mind. Juu sometimes hata unaweka chakula kwa sahani, unasema unakula, mtoto wangu amekula ama amerushiwa chakula ama ameongeleshwa aje, unaona? So hiyo kitu hunipea pressure sana.
Na last kuongea na mtoto ilikuwa when?
Ilikuwa last month hiyo sasa, huyo mama akiniitisha pesa.
Ehe.
Yeah.
Haujaona mtoto wako tena. Na vile akikuitisha pesa sometimes wewe una call unaona mtoto kitu kama hiyo, mna video call.
Hatujaonana tena. Hiyo time yenye alikuwa, hiyo siku yenye aliniitisha, nilikuwa nimemchat like a month before.
Ehe.
Hakuwa ananiongelesha.
Akuwa amejam.
Eh, alikuwa amejam sasa haongei hata anijibu. Naomba si unipe time tu niongee na Bobo. Hakuongea. Sasa hiyo siku yeye mwenyewe akaniambia hello mama Bobo nini, wakanipigia na mtoto. Hata mtoto ndiye alikuwa ananiuliza mama unakuja Friday ama Monday? Nikamwambia kitu anasema okay ni sawa. Akaanza kuniambia nataka doli nini vitu kama hizo. Sasa venye sikutuma pesa mimi sijaipata communication nini na huyo mama. Unajua bado unaogopa usiende kumtext akwambia unanifanyia nini na mtoto. Unajua time nilikuwa Citizen waliungana hao wamama wakaniadd kwa group wakanitusi ati nasema sijui kwenye mtoto wako na najua sijui sisaidiagi mtoto simpeagi anything na naongea sijui naongea nini kusaidia binadamu.
Mimi nilitukanwa, nikatukanwa, nikanyamaza.
Kwa hizo groups zenu?
Kwa hiyo group yenye aliniadd ya wamama wenye wako na watoto huko.
Oh, okay.
Nikaingia mmoja inbox nikamuuliza nimewakosea nini? Kwenda city mimi natafuta mtoto wangu akuje, si ati naenda kusengenya Mariam. Wakaanza sasa kila time hata ukienda ukipost tu kitu lazima utukanwe social media. Mimi hata nilizoea. Nishazoea. Yeah.
So saizi nataka uaddress huyu mama mwenye ako na mtoto wako pale nje. I'm sure hii clip itamfikia. Hebu mwambie kitu.
Mi kitu yenye naweza mwambia tu Mungu ambariki, amenikalia na mtoto bila kumpea chochote. Na if kuna njia yenye tu anaweza enda embassy, atafute tu mtu mwenye anaweza kuja na mtoto. Mimi nataka tu mtoto, sitaki kitu ingine. Juu hata nikisema saa hii nimlipe anything ashaifanyiwa mtoto, siwezi, siwezi mimi, labda Mungu tu amlipe.
Maybe vile ako pale anadhani wewe uko sawa, unaweza mwambia aje?
For real, mi siko sawa. Hata nilimwambia last time siko sawa, sahii siko job, pesa nilikuwa nazo sikupata hata bob. Siwezi kataa kusaidia mtoto. Mimi ndio najua uchungu yenye nimepitia na hata hakuna mtoto nimekula shida naye kama huyo mwenye ako huko. Siwezi kosa kutumia mtoto pesa nikiwa nazo, na kama ningekuwa na uwezo, ningekuwa nimempea anything yenye anataka. So hata mi si ati niko sawa. Si kimfuko, si nini, si kiafya, kila kitu. Mi nashindana na madawa zimejaa pale. Juu ya kuumwa na kichwa. Juu hata imekataa, nimeenda nimepimwa nini zote, hakuna ugonjwa niko nayo. Ni stress tu. Yeah.
Na authority tunaweza waambiaje especially hao watu wa migration?
Migration wakuwe tu straightforward, waniambie iko hivi na hivi kuliko waniambie ita take time for how long. Waniambie inafaa kuwa hivi na hivi ndio mtoto akuje. Si ati wanipea hopes ati kuna njia yenye wanaweza. Mimi I know government iko na nguvu, si ati ni kushindwa wameshindwa, ni connection nimekosa. Na juu unajua obvious mnyonge ana haki. Hivyo. Nimejaribu media zote hakuna. Sometimes unaambia mtu anakwambia nipe 30K, 30K wewe mwenyewe atakukula hujakula.
Of course, Governor Susan Kihika ndio ni gavana wako hapa Nakuru.
Yeah.
Hebu muaddress, mwambie jambo.
Mi unajua yeye ni mama kama mimi, najua yeye anaweza ni understand. Wanaume wanaweza kosa kuelewa pia. Yeye si yeye, hata nilikuwa nimeona watoto wake bado walikuwa wamekoma. If kuna venye anaweza fanya tu mtoto anifikie, sitaki kitu ingine, mtoto tu. Nikishafikiwa na mtoto nitashukuru sana na Mungu atambariki. Jueria nimejaribu ni kama imeshindikana, lakini but all in all mi naachia Mungu kila kitu. Juu najua binadamu anaweza shindwa but Mungu hawezi shindwa. Yeah.
Irene Njoki MP wako ni mheshimiwa, si ndio? Let's say for example, hujaipata chance ya kumuongelesha hivi face to face.
Mimi na yeye isipokuwa hiyo siku ya Kindiki na tulisalimiana mkono akanirusha, hatujaipatana face to face. Niko na namba yake, nimeishi kumchat na text za mwisho aliniambia si tulipitia through authority huko, unataka aje urudi Diaspora Affairs. Mimi Diaspora Affairs nimechat na watu ukiangalia kwa simu yangu. Sasa ni blue tick pekee yake.
Yeye ndiye bado MP wako.
Yeah.
Hebu mpe message. Ungependa kumwambiaje?
Mimi Irene Njoki ningetaka tu apush hiyo story. Mimi nipate mtoto wangu, sitaki anything else. Mtoto wangu, hata kama sitasaidiwa hizi vitu zingine. Mimi niko na mikono zangu mbili, naweza hustle mtoto tu. Juu mtoto si nguo ati nitaomba mtu. Na ni uchungu sana ukiwa umezaa mtoto, mpitie na yeye mashida, tena muache, hujui mtoto ana survive aje. Maybe kwa kamera huyo mama ako hapa, mtoto anaogopa kukuambia kitu, but inside kuna vitu zenye anapitia zenye hawezi sema.
Pia
Mi ningetaka tu please, nawaomba tu wote hivyo, kama kuna venye tu wanaweza leta mtoto, hata isikuwe ni wangu peke yangu, hata wamama wenye wanatafuta njia za kuleta watoto humu wawasaidie tu kuleta tu watoto nyumbani, hatutaki kitu ingine. Juu si mama mmoja ama wawili wananitext, mama babu, umepata chance, ukipata nipatie. Kama mama mwingine ako na mtoto wa 7 years huko na haendi shule, tunataka watoto wasome. Hizi zingine tutahustle, tuko sawa nayo, but watupee tu mtoto.
Itakuwaje?
Mimi nini wakiniambia Diaspora Affairs wanasema wanajua kwenye mtoto wako na walienda wakaona ako sawa.
Oh.
Hivyo ndo waliniambia mara ya mwisho kunipigia simu.
So akiinitiate rescue ni kitu tu itafaulu.
Ni kitu tu itafaulu, wao wenyewe tu ndio watatumika, wanajua kwenye mtoto wako, wako na location, wako na namba ya huyo mama, kila kitu wako nayo.
Na cooperation nayo wewe uko nayo, ule mnyama ako na mtoto ako nayo pia ana cooperate.
Sasa shida ni mimi mama Deki ananiambia alipeleka mtoto embassy, but sometimes akisema anasema nikipata fare nitapeleka mtoto embassy, unaona?
Ehe. Ehe.
So hata hapo kwa kupelekwa Yani niko nasema watu wenye wako Saudi wajitolee tu, mtu anisaidie. Akitaka kwenda nini, mtu mmoja anajitolea anampeleka.
So mtoto wako akifikishwa Saudi, akifikishwa kwa embassy itakuwa sawa?
Akifikishwa kwa embassy iko tu sawa.
Oh.
Yeah. Juu wao ndo tu wanafaa wafungue kesi na kuna nini wanafaa kusaini ndio sasa watume nini huku.
Okay.
Yeah. Mi kitu yenye naomba in Kenya, mwenye anaweza saidia anisaidie tu venye anaweza mtoto. Mimi sitaki mambo zingine, mtoto, hizo zingine nitahustle. Yeah. Wakenya wenye wako huko maybe wanaangalia venye mtoto anaendelea.
Ehe.
Sometimes wanapigia kama Mariam, Mariam na yeye akubali tu namba yake ipeanwe ndio tuone venye huyu mtoto juu sana sana huwa anakata. Anasema mtu asipeane namba yake ovyo.
Na of course pia kuna wenye wangependa maybe kukuaddress ama kukupigia simu, kukupatia mashauri, kukutumia support. Unaweza saidia namba yako?
Yeah, naweza wapea but namba yangu itatoa Sofia Ngugi. Juu nikikuja Kenya sikuwa na ID. Nilitumia ID ya mtu kununua nini, kununua line.
Okay. Oh, so ita reflect lakini ndio namba unatumia.
Yeah.
Ehe, unaweza wapatia tu basi.
Yangu ni 07 93 95 26 58.
Waambie tena.
07 93 95 26 58. Itatoa Sofia Ngugi.
Oh, wenye wata reach out ama watatuma support ita reflect jina gani?
Sofia Ngugi.
Okay.
Yeah.
Basi iko sawa. So anything else ungependa kuongeza?
Hakuna kitu naweza ongeza. Mi sana sana stress niko nazo ni mtoto wake. Jora sija last kuongea na yeye.
Na hali yako saizi iko aje job wise? Unatafuta kazi, mwenye ako na job pale nje, uko na abilities gani, unaweza fanya job kama gani?
Job saa hii, mi kitu hata yenye ilikuwa kwa akili yangu, nilikuwa ni tafute capital kidogo, nifungue serious. Just that. Yeah. Ndio niweze, unajua sometimes unaweza kuwa hapa, maybe tuseme nimeitiwa job Murang'a. Nimeitwa na Diaspora Affairs. Unaona sasa itakuwa hadi mtoto akuwe ndio akili itakuwa settled.
Oh.
Yeah.
So bado hii situation ya mtoi bado tu inakukwaza sana.
Inanikwaza sana juu hata kama si mtoi ningekuwa nishasafiri tena, niko Dubai ama niko place ingine.
Okay.
Yeah, juu niko na watoto wengine bado nalea. Baba yao alikufa last year. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.